Sipendi kuishi umri mrefu. Yaani Mungu anijalie nisiishi umri mrefu sana ni.
Kama miaka mingapi?
Yaani kama itatokea hata nipo utajiri sasa hivi na miaka katika 20 na nisizidi hata 35 au 40.
Mambo vipi mdau wa burudani? Hebu fikiria mtu anaomba Mungu ampatie utajiri, lakini hapo hapo anaomba asije kuishi muda mrefu. Hii sio movie, ni kauli halisi ambayo imetolewa na msanii hadi maarufu kama D-Voice. Imewaacha watu wengi wanajiuliza, je, kuna kitu gani kinachoendelea nyuma ya pazia? Basi baki hapa hapa na mimi ili uweze kupata story kamili. Katika interview ambayo ilifanya hapo jana D-Voice alisema kabisa wazi ndoto yake ya kwanza ni kuwa bosi mkubwa na kuajiri vijana wengi na kusaidia watu wapate riziki kupitia yeye. Lakini kilichowashangaza watu wengi ni ndoto yake ya pili ambapo hataki kuishi zaidi ya miaka 35 hadi 40. Hii ni kauli ambayo sio ya kawaida hasa kwa mtu ambaye yupo kwenye kilele cha mafanikio yake. Baadhi ya wasanii wanaamini kwamba maisha mafupi lakini yenye mafanikio makubwa yana thamani kuliko hata maisha marefu ya bila mafanikio. Na wakati mwingine ndoto kubwa za mapema huja na presha kubwa sana, pesa, watu, majukumu. Inawezekana anahisi kwamba maisha hayo ni mazito sana kukaa kwa muda mrefu, lakini ukweli ni kwamba msanii D-Voice amefanikiwa kwenye mziki, lakini kitu ambacho amejaribu kutushtua ni kuhusiana na hii kauli. Kwa nini useme hivyo hata kama una mafanikio kwamba unataka uishi miaka 35 isizidi 40? Jamii, maoni yamekuwa mengi sana. Watu wanauliza kwa nini D-Voice ameamua kusema kauli kama hii, au kuna kitu ambacho amejiunga sehemu fulani eh? Lakini hakuna udhibitisho ambao unaonyesha kwamba D-Voice kwamba yuko sehemu fulani au njia za shortcut. Hatuwezi kujua. Langu jina ni Clanson JM. Hebu jaribu kutoa maoni yako juu ya hii kauli ambayo ameisema D-Voice.